Karibu sana ndani ya Love Patrol Brother. Habari wakati huu?
Ya, salama, asante sana. Na
Naomba umtambulishe kwa utaratibu mpenzi wako anaitwa nani?
Nashukuru sana, asante. Mpenzi wangu kipenzi anaitwa Ovesta Manoti.
Ovesta Manoti.
Yes.
Wewe Ovesta Manoti, siku ya kwanza alikwambia anaitwa nani?
Aliniambia anaitwa Ove.
Ove.
Yeah.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Ilikuwa ni harakati gani? Labda ilikuwa umeenda msibani au ilikuwa
Hapana. Actually nimefahamiana naye muda kidogo. Ilikuwa ni kama mwaka 2014.
2014.
2014. Kwa mara ya kwanza nimepata bahati ya kufahamiana naye nyumbani kwao, ambapo kwa historia fupi mimi nilikuwa ni rafiki wa kaka yake.
Rafiki wa kaka yake.
Rafiki wa kaka yake.
Wewe.
Exactly. Pamoja na kwamba alikuwa ni kaka yake kwa maana ya kwamba ni ambaye kaka yake alikuwa anamuita uncle, kwa hiyo alikuwa kama binamu, lakini wanaishi pamoja, wanakaa pamoja nyumbani. Kwa kaka yake nilikuwa nina historia naye ya kusoma naye pamoja O level. So by the time tumeendelea na taratibu zote za taaluma, mimi na kaka yake tukawa tumeenda tumechaguliwa shule moja advancing, nayo iko Mbeya huko huko, inaitwa Rungwe Boys.
Oh yeah.
Yeah. So nakumbuka bahati ya kubahatika kukutanishwa naye, nilikuwa nimeenda na kaka yake kwa mara ya kwanza, ilikuwa kusherehekea Christmas. Mbeya wanasherehekea sana hizi shughuli, hizi sherehe.
Yeah, ndio.
Yes, so na sisi tukiwa tumetoka magetoni, tumeamua ngoja hii tukasherehekee nyumbani, tukawa tumeenda kwao ambako ni kwa anko yake.
Ndio.
Na kwa nini tulikuwa magetoni? By that time tulikuwa tunapiga msuli wa advance, kwa hiyo tulikuwa tunaamua tupange room pamoja Mbeya mjini huko huko. Yes, so wakati nimeenda nimewafahamu familia nzima, walikuwa wako mabinti wengi wengi. Sikuweza kuwa na target sana, lakini bado macho yangu yalikuwa yamemuona yeye.
Wewe.
Yeah. So
Mkiwa bado sekondari hapo.
tuko advance mimi na huyo kakake ambaye ni rafiki yangu. Akati shule imefungua tumerudi shuleni, yeye alitangulia kurudi, mimi nimechelewa kidogo kama siku 2 hivi. Yeah. So tulikuwa tuna tabia ya kumfanya mmoja kama chambo. Bwana tangulia ukasome upepo.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa chambo, alienda kusoma upepo. Lakini baada ya hapo akawa ameniagiza kwamba naomba uende pale ambapo tulienda siku ile kwa anko wangu. Huku amekaza mwanangu, kama nilivyokuja kama chambo anataka rim.
Yeah.
Yes. So hizi shule za serikali wakawa wametuhitaji rim. Kwa akawa ameniagiza kwamba nenda pale utakutana nao, nimeshapiga simu watakukabidhi rim. Yeah. So kwa mara ya pili nikawa ndo nimeenda nyumbani kwao, nimekutana na wanafamilia wote, nimeenda kwa hiyo issue, nimeagizwa kwa, nimekutana na mzee mwenyewe, nimekutana pia na mama ambaye ndo auntie wa rafiki yangu. Yeah, wamenikaribisha pale, nikawa nimesubiri nipewe mzigo. Nimekuja nimepewa huo mzigo ambao ni hiyo rim. Nimekaribishwa chakula, nimekula pale nyumbani. Baada ya pale nikawa naondoka pale nyumbani.
Wewe.
Yes, so kwa sababu sio mwenyeji, nikawa kama familia wakasema mmoja amsindikize.
We.
Yes, mmoja amsindikize.